Sema ni somo gani? Ni namna ya kutambua ushahidi wa ndani ikiwa ni part 2C. Unawezaje ukatambua ushahidi wa ndani? Namna ya kutambua ushahidi wa ndani ikiwa ni part 2C. Sunday tulikuwa na mambo mazuri sana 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 sana. Yes. O, tunaenda part 2D.
E.
Kweli? Ni kama tuko part 2? Tunaenda part
E.
E.
E for egg.
Kabisa? Part 2 A B alafu B C, alafu C alafu C, ni kama mko C alafu T, mko right 2. So ni part ni E. Yes. Part 2E leo. Part 2E, ushahidi wa ndani. Ni namna ya kutambua ushahidi wa ndani. Niseme kwamba Yesu ametubariki sana. Nimshukuru Yesu kwamba, ama nimshukuru Mungu kwamba wiki la this week nimepitia hali ya maumivu sana, lakini kila nashukuru kwamba nimejifunza vyema sana neno la Mungu, maana licha ya maumivu sijaacha kujifunza. Kuna mambo mengi nimejifunza sana wiki hii, mambo ambayo sikuwa nayajua. Nimejifunza na nazidi kuchengwa, na najua nikijifunza, najua utajifunza pia. Haleluya.
Amen.
So mara nyingi naweza kusema kwamba mnatuombea wachungaji sana, kwa sababu mchungaji asipojifunza na hatapata cha kukupatia cha kweli. Si ni kweli? Maombi yako sana, muombe mchungaji wako kwamba awe na muda, acreate muda wa kujifunza neno la Mungu na kuomba. Si kama napitisha ujumbe. Maombi yako sana, muombe nani? Chukua muda wako mzuri unamwombea mchungaji wako akuwe na muda mzuri wa kupata, awe na muda wa kujifunza neno la Mungu. So unajua kuna watu kuna wachungaji hawajifunzi. Au kama alienda theology ama Bible school, yeye alifikia pale. So ako na certificate ya Bible school. So anasema amehitimu. Tuko pamoja? Mimi nimehitimu. Amesoma maybe Biblia from Genesis to Revelation na akasema mimi kama ni Biblia yote nimesoma, imejaa akilini. So aendelee kujifunza, afuatilie, hakuna mahali anajifunza, ana study. Anaweza chukua tu Biblia akasoma kama kaseti kuendelea kujikumbusha, lakini hakuna study, hakuna uchambuzi wa maandiko. Huyo ni hatari, kwa sababu atategemea kitu alijifunza last year ama kitu amejifunza miaka 5 nyuma, hicho ndio atakuwa anategemea kwa maisha yake. Na kuna uwezekano kwamba tafsiri aliyoipokea miaka 5 nyuma haikuwa sahihi. So kama hiyo ndio anategemea, kuna uwezekano na ndio anaifundisha mpaka leo, kuna uwezekano kaishi katika neno la Mungu lisilo la kweli. Haleluya.
Amen.
Tutahubiriwa kisicho kweli. So nashukuru kwamba nimekuwa na mta mzuri, mimi mwenyewe nafurahi kabisa. So mimi nasema hivi, kila tunajifunza kisingatie, fuatilia. Kama umekosa fundisho moja, make sure unatafuta kwenye liko unalifuatilia.
Kwa sababu huku mbele kuna mambo tutakuwa tukichimba sana na yatategemea ulikuwa umejifunza nini kuhusu ushahidi wa ndani. So tutakuwa tunaangalia mambo mengi. Tutaangalia vile Mungu anazungumza na watu, sauti ya, yani lugha ya Mungu ni lugha gani, tutakuwa tukiangalia. So itakusaidia huku nyuma kama ulikuwa umejifunza vizuri. Mfano kama Samueli, unasikia neno la Bwana likanijia. Ukikurubuka tu unaweza sema Samueli alisikia Mungu akisema, Samueli, mimi Bwana sasa ninakutuma uende kwa fulani. Lakini ukifanya uchambuzi, kuna sehemu ambazo Samueli hakusikia sauti kama ninaitoa hii. Kuna kitu alisikia ndani yake, lakini sio sauti ambayo inatoa yani it was not a sound. Hallelujah. Kuna lugha Mungu alisema na Samueli. So ikambidi Samueli afasiri hiyo lugha apate kuelewa ni Mungu anayesema na yeye. Hallelujah.
Amen.
So jifunze vizuri, fuatana nasi. Utajikuta kwamba si mara zote ama si mara nyingi Mungu atasema kwa sauti, voice. Hey, nasema fulani. Si mara nyingi utasikia. Kuna namna Mungu amejifunza na kuna namna Mungu anapenda kutumia kusema na watu. Na huko mbele tutakuwa tukiona Mungu anatumia njia gani kusema na watu. So inakulazimu wewe kufasiri lugha ya Mungu, ujue ni yeye anasema ama ni shetani ama ni wewe mwenyewe. So kuwa na bidii ya kujifunza vyema, maana mbeleni tutakuwa tunaona vitu vya ajabu sana. Na tutaendelea hivyo, mwishowe utajikuta kwamba kwako imekuwa rahisi kwanza kutambua Mungu. Haleluya.
Amen.
Unajua huyu ni Mungu anasema. Utajikuta at the end of the day utakuja kuona kumbe Mungu amekuwa akisema na wewe siku zote, lakini tu ni wewe haukuwa unaelewa ni Mungu anasema na wewe. Haleluya.
Hallelujah.
So ni ya kushangaza sana. Ni mambo mazuri kabisa huku mbele utayaona. Yaani utashangaa kumbe siku zote nimekuwa tu na Mungu. Mungu amekuwa akisema tu na mimi. Lakini mimi tu ndio nilikuwa simuelewi ni yeye anasema. Maana watu wengi Mungu anaposema na wao huwa wanakurupuka na kusema ni yeye. Kwa nini nawaza hivi? Kwa nini hili wazo limenijia? Kwa nini nawaza mambo kama haya? So unakuta Mungu anasema na yeye, lakini anafikiria ni yeye anawaza. Anafikiria ni yeye anafikiri. Anakataa hicho kitu, anasema hapana, sitakubaliana na hiki, sijafikiria vizuri. Kumbe Mungu anasema na yeye. Haleluya. So kuwa na bidii huku tukiendelea hivi, huku mbeleni kutakuwa tukichimba vitu vizuri sana, na itakuwa nyepesi na rahisi ya wewe kuweza kuelewa, maana hitimisho letu ni watu wakue.
Hallelujah.
Haleluya. Ufike mahali uweze kuainisha sauti ya Mungu. Mtu kusema fulani amekuwa ni wakati ambapo sasa umefikia level ya kumsikia Mungu. Hapa unasema kama Paulo. Paulo anasema hapa ni Mungu, ni Bwana, na hapa ni mimi mwenyewe. Unafika mahali kama pale, ukue kama Kristo. Anamwambia Petero, hapa si wewe, hapa ni Bwana. Alafu anafika mahali anamwambia Petero, wazo lilo liwaza si la Bwana, hili ni la shetani. Haleluya.
Amen.
Huu ni ukuaji. So kukua si kujua kuchambua Biblia. Kukua si kujua, unaweza kuwa unachambua Biblia lakini Mungu akisema na wewe bado huwezi muelewa, bado hujakua. Unaweza kuwa unajua kuchambua Biblia, unaweza kuwa unajua kuomba, lakini bado hujakua. You are uko in process ya kuendelea kukua. Haleluya.
Amen.
Maana Mungu asemi nje ya neno. Ni hili neno tutajifunza mpaka tufikie katika ukuaji ama tufikie katika cheo cha utimilifu wake Yesu Kristo katika maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Yaani nakuambia mambo ni mazuri. Una roho yako inapokea, inahisi, inasambaza kwenye nia. Unajua mara moja fulani anawaza hivi, na nia anataka hivi, hivi ndio fulani anasema.
Hai. Mark chapter 2 verse 8. Mpe kipaza sauti anisomee huyu. Wewe. Mark chapter 2 verse 8. Kama kuna kipaza sauti chochote anaweza pewa. Tuharakishe kidogo.
Marko 2:8 inasema, mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu?
So tulisema kwamba kufahamu hapa ni kutambua. Mara Yesu akatambua. Haleluya. Haleluya. Maana so ufahamu pale ni kwamba Yesu akatambua. So kutambua pale ni kama hisia. Ni kama hisia. Ni kama hisia. Ni kama hisia. Wacha niwape mfano. Wangapi umeshawahi fika mahali penye kumekuwa na tukio hatari, lakini hilo tukio limeisha? So wakati ulifika hapo kulikuwa na tukio hatari lakini limeisha. Ukahisi kwamba hapa lazima kumekuwa na tukio mbaya, kumekuwa na hatari fulani. So unaanza kuuliza fulani, ni nini imekuwa? Kumekuwaje hapa? Nahisi kumekuwa na siku nzuri. Wangapi wameshaifika mahali kama hapo? Haya. Wangapi umeshawahi fika, acha nitumie wa mama ama wa baba, umefika kwa nyumba ukahisi kwamba mume wako hayuko sawa, kuna namna, kuna maneno atainuka kukuhusu na yataleta mfurukano, ama mama aidha baba ameingia kwa nyumba ghafla akahisi kwamba leo mama yuko sawa. Hivi ni vitu tu mnavipitianga, hata wewe umeshahisi kitu kama hicho. Yaani unahisi kwamba you are not right. Fulani unauliza fulani, najua ndani yako hakuko sawa, kuna shida. Ujue number one, uko kuhisi ni kuhisi, umehisi. Hakuna sign umeona. Haleluya. Uchaona sign. Lakini umehisi tu ndani yako kwamba kuna kitu hakijaenda vizuri. Kuna mambo hayaendi vizuri hapa. Haleluya. So Yesu hakuona sign. Yesu hakuona movement. Lakini kufahamu kule manake alitambua, na kutambua pale ni kama manake alihisi. So kuhisi kunakuwa na utulivu au kukosa utulivu. Unaweza ukawa na utulivu, yani unaweza ukahisi ndani yako ukakosa utulivu ama ukawa na utulivu. So utaona ukiwa na utulivu utajua fasiri. Kama kuna utulivu unajua fasiri. Mfano, ukifika mahali alafu hisi utulivu, utajua mambo si mbaya, si ni kweli? So sio ni tafsiri, hapa si mambo ni mazuri. So unafika mahali unahisi umekosa utulivu ndani yako, hapo tafsiri utajua tu kuna namna mambo yaendi vizuri. Haleluya. Haleluya. So unaweza ukawa na utulivu ama ukakosa utulivu. So Yesu alipokosa utulivu, Yesu alipofanya nini? Alipokosa utulivu. Yesu alipokosa utulivu, sasa ushahidi wa ndani unafanya kazi kwa imani. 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 So pale tunaona kwamba Yesu alikuwa anafundisha neno la Mungu. Yesu alikuwa anafundisha neno la Mungu. Hivyo alitumia neno la Mungu, alitumia neno la Mungu kwa sababu alikuwa anafundisha neno la Mungu, akahisi kukosa utulivu ndani yake na anafundisha neno la Mungu. So ilibidi atumie neno la Mungu kufasiri kila ambacho kiko kwenye mioyo ya wale waandishi waliokuwepo kwenye kusanyiko lake. So akatambua kwamba waandishi wanaainisha alichokuwa akifundisha kuwa ni kufuru. Yesu alipokosa utulivu akaona ndani yake, oh, nilikuwa nafundisha kwa habari ya neno la Mungu. So akatumia neno la Mungu akajua kwamba ama akatambua kwamba hawa ndani yao wanawasa kufuru, wanawasa kufuru, wanawasa kufuru. Ama walikuwa wanaainisha alichokuwa akifundisha kuwa ni kufuru. So kutambua sio Mungu anasema, bali ni wewe unahisi. Kutambua siye Mungu anayesema, bali ni wewe unayehisi. Unahisi ndani yako. Watu wengi wanahisi, lakini wanakuwa na mashaka. Tutajifunza huko mbele, niliwaambia kuna mambo mazuri huko tutajifunza. Wakati unahisi tu hivi, mashaka inainuka, hofu inainuka, naanza kuwa na maswali. Ushahidi wa ndani unatokana na mtu, unatokana na roho ya mtu, ama maybe kuna jambo fulani, alafu ushahidi wa ndani utashuhudia ndani yako. Na sauti, kuna kitu kinaitwa sauti ya ndani yenye mamlaka. Kuna kitu kinaitwa sauti ya ndani yenye mamlaka. Hapo ni Mungu anafanya jambo kupitia roho yako. Kuna kitu kinaitwa sauti ya ndani yenye mamlaka. Manake ni Mungu anafanya jambo kupitia roho yako. Mungu anafanya jambo kupitia roho yako. Tumesema ushahidi wa ndani unatokana na wewe. Unatokana na wewe. Aidha kuna jambo fulani, alafu utahisi ndani yako. Roho yako itakwambia hapa pako sawa, hapa pako hivi. Ndio tumesema Yesu alipokuwa kwenye mkutano wake, waandishi wa habari walipokuwa wanawaza kufuru, ushahidi wa ndani, roho yake Yesu ilianza kupeana signal kwamba hapa kuna namna mambo hayaendi vizuri. Haleluya. So kilichofanya Yesu apokee manake ni ule ushahidi wa ndani. Lakini kuna kitu kinaitwa sauti ya ndani yenye mamlaka, na ni Mungu anakuwa anafanya jambo kupitia roho yako. So Yesu alifahamu akaenda mbali sana. Yesu alifahamu ndani yake akaenda mbali sana, akatafsiri alichokuwa anafahamu. Watu wengi wanafahamu kitu, lakini linapofika swala la kufasiri wanakwamia pale. Tunasema Yesu alifahamu na akaenda mbali sana, akatafsiri alichokuwa anafahamu. Watu wengi wanafahamu kitu, wanatambua kitu, lakini hawafasiri, wanaachia pale. Lakini Yesu alienda zaidi na akafasiri alichokuwa amekifahamu. Maongozi ya Mungu yako kwa waamini wote. Maongozi ya Mungu yako kwa waamini wote na yako kwa usawa. Maongozi ya Mungu yako kwa waamini wote na ni kwa usawa. Kwa usawa pale na maanisha yani wote wanasikia sawa. Wote wanasikia sawa. Hiyo nataka kuandika, is a point. Hiyo ni point. Maongozi ya Mungu yako kwa waamini wote kwa usawa. Maanake nini? Wote wanasikia sawa. Wote wanasikia sawa. Hii kumekuwaje? Mtoto analia. Wote tunasikia kwa usawa. So Mungu asungumzi na hatuwezi tukasema Mungu anasema ikija kwa huyu muamini Mungu anasema naye sana. Ikija kwa huyu Mungu anasema na huyu kuliko huyu. Hapana. Maongozi ya Mungu kwa muamini yako sawa. Tunasikia kwa usawa. Hakuna tofauti. Ati Mungu anasema na huyu kuliko huyu. Unajua watu wengine wanainua watumishi wa Mungu, wanasema mtumishi fulani ndio anamsikia Mungu zaidi kuliko watu wengi, watumishi wengine. Sio hivyo.
Maongozi ya Mungu yako sawa kwa watu, kwa waamini wote. Waamini wote pale najumulisha mpaka na watumishi, wachungaji. Haleluya. Lakini andika kwamba lakini si waamini wote wanaoitika katika hisia zao. Si waamini wote wanaoitika katika hisia zao. Si waamini wote wanaoitika katika hisia zao kuweza kutumia ushahidi wa ndani. Si waamini wote wanaoitika katika hisia zao kuweza kutumia ushahidi wa ndani. Si waamini wote wanaoitika katika hisia zao kuweza kutumia ushahidi wa ndani. So Mungu anasema na kila muamini kwa usawa. Haleluya. Ni kwa usawa kabisa. Lakini si kila muamini anafanya nini? Si waamini wote wanaoitika katika hisia zao kuweza kutumia ushahidi wa ndani. Maana wengine hata hawajui ushahidi wa ndani ni nini. Nakwambia ole wako wewe, una bahati kwamba unafundishwa haya. Kuna watu hata ukiwauliza kitu ushahidi wa ndani, wakati wanasoma hivi, aliye naye mwana ana huo ushuhuda. Wameanza kusema ya mimi nina cha kusema, wewe si niambia una ushuhuda, lazima una ushuhuda wa kusema. My friend, you are lost. Una kazi ya kufanya. So unaona Biblia ni nzuri. Yaani wewe unasoma aliye naye mwana ana ushuhuda. So kwa sababu wewe umeokoka, una mwana, una Yesu, una ushuhuda. Hapa ushuhuda azungumzii vitu vinavyofanyika kwenye maisha yako. Haleluya. Tunaona kuna ama anasema mafuta yale mlioyapokea yanawafundisha kwa habari ya mambo yote. Wewe unaanza kusema ya tunaye Roho Mtakatifu ndani yetu ambaye anatufundisha kwa habari ya mambo yote. Wewe anatufundishaje? Je, hayo mafuta yalikuwa anasema kuhusu Roho Mtakatifu? Haleluya. Haleluya. Ni kama mfano ukienda kwenye Genesis penye nasema mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukienda direct ukasema mti wa uzima ni Yesu. So tunakuexpect ukienda direct mti wa ujuzi wa mema na mabaya useme ni nani? Shetani. Si ni kweli? So ni kwa watoto bado, hata si tumekuwa kule tunaendelea kujifunza polepole. So inakuwa ni kwa watoto wachanga ambao wakisoma mti wa uzima wanakurupuka, wanasema hapa ilikuwa inasimamia Jesus, haikuwa ni Yesu. Si mbaya, anaendelea kujifunza. Haleluya. Si mbaya kabisa, lakini anaendelea kujifunza. Atakapoendelea kujifunza atajua mti wa uzima si direct kumsema ni Yesu. Haleluya. Ukisema ni Yesu direct kwa mti wa uzima, mti wa ujuzi wa mema na mabaya, utasema pia ni shetani, ambao pia utakuwa umeleta kukinzana mahali, utakuwa umeleta rapture katika fundisho. So ni hivyo tunajifunza vyema. So si mbaya, sio mbaya. So tumesema kwamba Mungu ana maongozi, Mungu anaongoza kila muamini. Si hapo nyuma tumesema kwamba si waamini wote wanaoitika katika hisia zao kuweza kutumia ushahidi wa ndani. Lakini tunaona kwamba Mungu anaongoza kila muamini, lakini sio kila muamini ana hisia ya kuitika katika maongozi ya Mungu. Mungu anamuongoza kila muamini, lakini sio kila muamini ana hisia ya kuitika katika maongozi ya Mungu. Mungu anamuongoza kila muamini, lakini sio kila muamini ana hisia ya kuitika katika maongozi ya Mungu. Waandike kabisa kwa makini huku mbele, utaona kile tunakisema huku mbele. So hisia zetu sio sawa katika maongozi ya Mungu.
Linapofika kwa habari ya hisia, nimesema hivi, Mungu anamuongoza kila muamini, lakini sio kila muamini ana hisia ya kuitika katika maongozi ya Mungu. Tuelewe chama, hisia zetu sio sawa katika maongozi ya Mungu. Yaani hisia zetu tukiwa hapa wote vile tuko hapa, hisia zetu sio sawa, asiwezi zikawasa kitu kimoja. Mungu atasema nasi, aje tuseme, Mungu anaweza sema nasi kitu kimoja, lakini inapofika kwa hisia, kila mtu atatoa fasiri tofauti. Haleluya. Acha tuendelee. Warumi 8:14 na 15. Tuende pale. Roman chapter what? 8.
Warumi 8:14
Tufungue wote kwanza. Watu mmefika hapo? Watu wa Mungu. Ehe.
inasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. 18.
Kwa kuwa 8:15.
Oh, niendelee. Okay. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba.
So ni wote wanaoongozwa, manake anazungumzia waamini. Haleluya. Anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa, hapa ni walio kwenye imani, walioamini kwa habari za ujumbe wa ufufuo, ni wote wanaoongozwa, manake waamini. So hapa nataka tuone kitu hapa, mnisaidie kuona kitu hapa. Hapa kuna herufi kubwa kwa hii namba 14, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho. Ametumia herufi gani? Oi, Biblia yake imetumia herufi ndogo kubwa? Herufi kubwa, si ni kweli? Ametumia R kubwa, herufi kubwa. Yaani kuna capital letter kwa hiyo Roho. So haina maana hata kama ametumia nini? Herufi kubwa, haina maana huyo Roho ni Roho Mtakatifu. Haina maana huyo Roho ni Roho Mtakatifu. Hicho ndio kitu na kuipia siri. Maana kuna watu wengine wanategemea kama ni roho, ni kama ni herufi kubwa, wanategemea awe ni Mungu, awe ni Roho Mtakatifu. Unaona? Ukienda kwa hivyo utakosa fasiri ya muktadha kama utaenda na capital letter. So hata kama ametumia capital letter ya neno Roho, haina maana huyo Roho ni Roho Mtakatifu. So wote walio wana wa Mungu, inasomeka hivi. Hivi ndio inasomeka. Si anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa nani? Wa Mungu. So inasomeka hivi. Wote walio wana wa Mungu hao ndio wanaoongozwa na Roho wa Mungu. Andika hivyo. Hivyo ndio inasomeka vizuri kwamba wote walio wana wa Mungu, wote walio wana wa Mungu, wote walio wana wa Mungu hao ndio wanaoongozwa na Roho wa Mungu. So tulisema Roho wa Mungu anaonyesha kwenye hiyo roho imetoka. Kiini cha hiyo roho imetokea wapi? Imetokea kwa Mungu. So aha. Wote walio wana wa Mungu hao ndio wanaoongozwa na Roho wa Mungu. So Mungu, kumbe Mungu hatoi roho moja vile tumejuanga. Yote tunajua tu Mungu anatoa Roho Mtakatifu, lakini Mungu anakupa roho ya uzao mpya, alafu anakupea nini? Nafikiria nani alitabiri? Ezekieli. Kwenye Ezekieli kula alitabiri, nitawapa, nitatoa roho, anasema nitatoa roho wa mawe, nitaweka roho. So roho wa nyama pale azungumzii Roho Mtakatifu, anazungumzia roho wa uzao mpya. Haleluya. Roho aliyekaliwa na Roho Mtakatifu. So Mungu hatoi tu roho moja vile kwamba anatoa Roho Mtakatifu peke yake. Anakupea roho wa uzao mpya, alafu ndani yake ndio nyumba ya Mungu.
Sema nami nitawapa ninyi roho moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu.
Moyo mpya.
Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama.
Yes. Nafikiri tumeshaitafsiri tafsiri mara mingi sana hicho kifungu. Sasa sitaki turudi huko, lakini nafikiri umeonyeshwa kwenye kiko. Mstari wa 15 anasema hivi, kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu.
Hofu.
So hapa azungumzii tena Roho Mtakatifu. Sasa hapa amezungumzia herufi ndogo. Umeona? Hapa kuna herufi ndogo. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana. So kuna kitu kinaitwa roho wa kufanywa wana, ambaye kwa hiyo twalia nini? Abba, yani baba. Ehe. So wote ambao ni wana, wote ambao na kina nani? Wana wa Mungu. Haleluya. Wote ambao ni wana wa Mungu hawakupokea roho ya utumwa. Haleluya. Wote ambao ni wana wa Mungu hawakupokea roho ya utumwa. So hapa tunaona sasa neno hapa neno roho ametumia herufi ndogo. So waamini wamepokea roho ya kufanywa wana. Hebu nikuulize, unajua wakati mwingine by the way capital letter, ukiangalia kama hizi capital letter hapa kuna kubwa kuna ndogo. Unajua for example mimi nikiandika notes zangu, ukisoma kwenye muktadha utaelewa. So kama uta expect mara zote nitaandika Mungu kutumia capital letter, kunawezekana hutapata. Kuna kwingine utaona ukisoma muktadha unajua anazungumzia Mungu. Maana kuna watu wakiona herufi ndogo siku zote wanasema huyo ni nani?
Miungu, yaani sio Mungu.
Kuna mtu nilitumia pesa. So kwenye unajua jina langu naandika na capital letter. So wakati nilimtumia pesa, M-Pesa ilileta message ya herufi ndogo. Sasa niambia, unaona jina lako ile herufi ndogo, Godwin, herufi ndogo, chi ndogo ile. Akasema unajua chi ndogo ni miungu. Soma kitu kwenye muktadha. Wewe kile wewe unahitaji ni muktadha, si ni kweli? Maana herufi ndogo kubwa ni masomo. Na watu wote, si watu wote wamesoma wanaweza wakaainisha herufi ndogo herufi kubwa. Wengine wanachanganya, bora ukisoma unamuelewa. Si kama unapata. We, unanielewa? Mwingine akisoma maybe itamsumbua, lakini mtu mwenye anaelewa chenye anasoma kwenye muktadha ataelewa huyu mtu alikuwa anazungumzia kitu fulani. Haleluya.
Amen.
Tusiweke watu wote kwenye viwango vya masomo. Si watu wote wamesoma vile umesoma. Unajua kuna watu, by the way, kuna watu wamesoma, akianza anazingatia sana hizi maherufi. Sasa kuna kuta mtu mwenye hajasoma, yaani umemwachanga sana kabisa. Umemwacha tu kabisa nyuma. Jaribu kuleta tu usawa. Haleluya. Leta usawa kwenye mwili wa Kristo. So hapa ametumia roho ndogo, nini? R ndogo. So waamini wamepokea roho ya kufanywa wana. Waamini wote wamepokea roho ya kufanywa nini? Wana. Waamini wamepokea roho ya kufanywa wana. By the way, ni vizuri hata ukienda kwenye kanisa umealikwa, chunguza kwamba hao watu wanasikia lugha gani. Kama wanapenda Kiswahili na wewe unapenda kuhubiri kwa Kisungu, waambie kama unaweza kuhubiri tu Kiswahili, waambie nitajaribu kuhubiri Kiswahili. Hata kama tutakanganyika humu ndani, maneno yatanisumbua, mtanielewa. Au mnipe mkalimani ambaye atatafsiri Kiswahili. Tuko pamoja? Unajua kuna watu by the way wanashangaa. Mtu si kwamba si Mwingereza, yani tusemeje? Ni Mkenya tu yani. Si kama wakati mlikuwa mnasoma shule kulikuwa walimu ambao wanatoka college.
Wapya wapya ndio wamekuja. So wanapelekwa kwa mashule kwanza wasomeshe kidogo, wapelekwe huku, anatolewa hapa anapelekwa mpaka waone ni wapi watamweka. Hao wakitoka college, bwana anaongea Kisungu peke yake. Nilishangaa mmoja aliongea hivyo, alafu nikakuja kukuta ni wa nyumbani. Nilisikia kama mbaya sana. Mtu wa nyumbani, nilikuwa nafikiria si wa kwetu. Kumbe sasa unaweza kuta mtu ameingia kwenye kanisa, alafu anaanza tu Kisungu. Sasa nyinyi mnaanza kufikiria. Sasa kama mja, for example, pastor amealika mtu na kuelezea ametoa wapi. Sasa wengi wanaanza kusema, we leo tumeletewa Mkongo. Leo tumeletewa mtu kutoka Uganda, hajui Kiswahili. Alafu baada ya kumaliza kuhubiri, mnasikia anaongea na mchungaji Kiswahili. Sasa mnaanza kuwa na maswali. Kwa nini ametutesa hivyo? Si ni kweli? Maana kuna kisungu kingine ni kikali sana. Kama yule Onainga. Onainga mimi hushindwa kufuata mafundisho yake kwa sababu ya kisungu chake ni kali. Kinataka uwe na muda mzuri, uwe na maybe dictionary, vitu zingine uwe unatoa kule, at least itakusaidia.
In fact hata mimi wakati mwingine si rahisi hata nimfuate.
Si ni kweli? Yes. Sasa unajua hiyo kwangu mimi huwa nashindwa kumfuata kwa sababu ya hiyo.
Unless alafu haiko fluent sana, sasa si rahisi umsikie.
Kisa kisungu cha Tamina na kisungu cha Onainga ni tofauti
Ya Damina iko very fluent.
kabisa. Anazungumza vitu humu ndani mpaka unashangaa, we, yaani amekuachanga tu. Ni kama unaanza kuimagine kama unaona video. Lakini mtumishi Tamina kisungu chake by the mimi hicho ni cha kawaida, naona kama ni cha kawaida na naweza mfuata hata nikatengeneza notes. Onainga siwezi tengeneza notes. Si kwa anafundisha vizuri lakini kisungu kile notes sitafaulu. Hata Matthew huwa anasema hata akimfuata anakuanga na pia na kamusi, dictionary ya maana kuna maneno mengine ni ndani kabisa. So hatuwezi laumu yeye, lakini nafikiria siku zijazo atakuja kupata. Kuna watu wazuri sana nimekuwa nikiwaona wanajitolea. Anachukua fundisho la mtu ni kama zile filamu za leo, Wahindi wameact kilugha yao, lakini leo tunatafsiriwa Kiswahili. Si iko hivyo?
Hadi Kikuyu.
Hata Kikuyu. Yes.
Hata Kijaluo.
So hicho ndio kitu na nina imani kwamba ni ombi langu kwamba ifike mahali tupate mtu mmoja ambaye anaweza chukua huo msiko, achukue yale mafundisho. Niliona fundisho la mtu kama fundisho la huyu mama. Kuna huyu mama anaitwaje? Kuna huyu mama ni msungu, ni famous, ni mhubiri famous, Joyce Meyer.
Joyce Meyer. Yeah.
Leo tunamsikia kwa Kiswahili, si ni kweli?
Aha.
Kuna mtu amefasiri kwa Kiswahili na Joyce Meyer ndio unamsikia akiongea, lakini unasikia anaongea kama Kiswahili, lakini si ati anaongea Kiswahili, ni mfasiri amefasiri. Najua siku zijazo huku mbele tapata watu wa kufanya hivyo ili watu wengi wapate kusikia mafundisho ya mhubiri, si ni kweli? Maana unakuta unajua unaweza kuwa unafundisha kitu kizuri, lakini kuna wengine wanafaidika na wengine hawatafaidika kwa hicho kitu. Ni kwa sababu ya ile lugha, si ni kweli? Lakini kwa sababu watu wako wengi, kuna watu wazuri Mungu ako na wao, watafika mahali watakuwa na fasiri zile lugha ili watu wengine wapate kufaidika. Maana lengo la huyo mhubiri ni watu wengi wafaidike. Haleluya.
Amen.
So aha. So tunasema kwamba waamini wamepokea roho ya kufanywa wana. Kila mwamini amepokea roho ya roho ya kufanywa wana azungumzii Roho Mtakatifu. Hapana, anazungumzia roho ya uzao mpya. Ameeleza mstari wa 14 kwamba tumeongozwa na roho ya kufanywa wana. So kwenye mstari wa 14, huyo roho mwenye ako kwa mstari wa 14 ndio huyo roho wa kufanywa wana. So anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa, so tumeongozwa na roho wa kufanywa wana. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja.
Hallelujah.
So tumeongozwa na roho wa kufanywa ama ya kufanywa wana. So tumepokea Roho inayoitwa adoption. Tumepokea roho inayoitwa adoption. Adoption. So wengi wanaenda na herufi. Kama wakiona mstari wa 14 wakaona neno roho kwa herufi kubwa kama vile ilivyo leo, wanaona hapo huyo ni Roho Mtakatifu, na hapo ndio kukosea. Anaona huyo ni Roho Mtakatifu. Mstari wa 15 unahitaji kusoma kwa pamoja ili uelewe. Unahitaji kusoma mstari wa 14 na mstari wa 15 kwa pamoja ili upate kuelewa. Kwa nini tunaongozwa? Kwa nini tunaongozwa? Kwa sababu tumepokea roho ya kufanywa wana. Kwa nini tunaongozwa? Kwa sababu tumepokea roho ya kufanywa wana. Mtu anakuuliza kwa nini tunaongozwa sisi waamini? Ni kwa sababu tumepokea roho ya kufanywa wana. Wana wa Mungu ni wale waliopokea roho ya kufanywa wana. Wana wa Mungu ni wale ambao wamepokea roho ya kufanywa wana. Mstari wa 15 anasema kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa. Hapa anazungumzia roho wa utumwa. Sasa unaona shida iko wapi? Kama utasema, ona, ukisema mstari wa 14 na mstari wa 15 kwamba anazungumzia Roho Mtakatifu. So tukija hapa kwa roho wa utumwa italeta shaka, itakusumbua. Maana sasa roho, hatukupokea roho wa utumwa. Hapo utaanza kusema hatukumpokea shetani ndani yetu. Si ndio ndugu Joshua? Ukitafsiri mstari wa 14 na 15 kwamba huyo roho anayetuongoza, wanaoongozwa na roho, anaposema kwa kuwa wote wanaoongozwa na roho wa Mungu au ndio, ukisema huyu ni Roho Mtakatifu, alafu verse 15 kwa kuwa hamkupokea roho wa kufanywa utumwa. So kama 14 ni Roho Mtakatifu na huyu roho wa utumwa iletayo hofu, alafu anasema bali mlipokea roho wa kufanywa wana. So kama roho aliye 14 ni Roho Mtakatifu, so ukija kwa 15 tena anazungumzia roho mbili, roho wa utumwa na roho wa kufanywa wana. So unaona unashindwa. So kama 14 Roho Mtakatifu, so 15 huyu roho wa utumwa obviously utaanza kumwainisha, huyu anaweza kuwa roho shetani. So utasema hatukupokea, sisi tumepokea Roho Mtakatifu, hatukupokea roho ya shetani. Na hapa 14 na 15 anazungumzia utoaji wa Mungu. So kama Mungu, tukisema kama Mungu hajakupa Roho Mtakatifu, so una expect Mungu amekupatia nini? Shetani. Hallelujah. Yes. Haya maandiko kwa ukiangalia physical, yaani ukiangalia Roho Mtakatifu ndio ametolewa na Mungu hapa. So kama roho wa utumwa bado hatukupokea, manake kuna watu ambao wanapewa roho ambayo inaitwa shetani. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Acha tuendelee. So wana, tumesema wana wa Mungu ni wale waliopokea roho ya kufanywa nini? Wana. Aha. Kwa maneno mengine, hatukupokea roho ya Adamu. Hatukupokea roho ya Adamu. In bracket naweza ukaandika roho ya utumwa. Roho ya utumwa iletayo hofu. Roho ya utumwa iletayo hofu. Roho ya utumwa iletayo hofu. Roho ya Adamu ilikuwa inaleta hofu. Narudia nyuma. Kwa maneno mengine, hatukupokea roho ya Adamu.
ambayo ni roho ya utumwa iletayo hofu. Roho ya utumwa iletayo hofu. Maana mfano mzuri ni Adamu wa kwanza, Adamu kule Genesis. So roho ya Adamu ilikuwa inaleta hofu. Roho ya Adamu ilikuwa inaleta hofu. Roho ya Adamu ilikuwa inaleta hofu. Tuelewe kwamba Paulo anapofundisha hapa anafundisha kutokea kitabu cha Mwanzo. So kama amezungumzia roho wa utumwa ambaye analeta hofu, lazima kuna mahali alitoa. Haleluya. Hakukaa kafikiri akatoa kwenye hewa. No, kuna mahali ametoa mambo hayo. So roho ya Adamu ilikuwa inaleta hofu, ilikuwa inahudumu mashaka. Roho ya Adamu ilikuwa inahudumu mashaka, ilikuwa inahudumu mashaka. So, hatukupokea roho ya utumwa ya Adamu iletayo hofu. Hatukupokea roho ya utumwa ya Adamu iletayo hofu. Hatukupokea roho ya utumwa ya Adamu iletayo hofu. Maana tunaona Adamu aliogopa maongozi ya Mungu. Adamu aliogopa maongozi ya Mungu. Tumesema nini huku nyuma? Tumesema kwamba Adamu alikuwa roho ya Adamu ilikuwa inaleta hofu, ilikuwa inahudumu mashaka. So hatukupokea roho ya utumwa ya Adamu iletayo hofu kwa sababu Adamu aliogopa maongozi ya Mungu yalipokuja kwake, aliogopa. Wakati maongozi ya Mungu yalikuja kwake, aliogopa. Narudi nyuma. Kwa maneno mengine, hatukupokea roho ya Adamu ambaye ndiyo roho ya utumwa iletayo hofu. Tunaona kwamba roho ya Adamu ilikuwa inaleta hofu, ilikuwa inahudumu mashaka. Na sisi kama waamini hatukupokea roho ya utumwa ya Adamu iletayo hofu kwa sababu Adamu aliogopa maongozi ya Mungu yalipokuja tu kwake, yeye akaogopa. Alisema kwamba nilisikia sauti yako nikaogopa. Nilisikia sauti yako. Adamu alisemaje? Nilisikia sauti yako nikafanyaje?
Kaogopa.
Si alisema hivyo? Wakati Mungu anaingia bustani mwa Edeni, Adamu alifanyaje? Alisikia. Akafanyaje?
Kaogopa.
So mtu yote watu wanasikia nini? Sauti ya Mungu. Adamu alisikia sauti ya Mungu, akaelewa ni nani? Ni watu wengine mpaka leo waamini wakisikia sauti ya Mungu hawaelewi ni nani? Haleluya. Unaona kuna manabii wa uongo wanasikia sikia vitu vya ajabu sana. So Adamu anasema nilisikia sauti yako nikaogopa. So kilicho hudumu ndani yake ni hofu. Kitu ambacho kilihudumu ndani ya Adamu ilikuwa ni hofu. Ilikuwa ni hofu ndani yake. Kilichohudumu ndani yake ni hofu ndani yake. Aliogopa. Aliogopa. Adamu alikuwa na roho ya utumwa. Adamu alikuwa na roho ya utumwa. Mark chapter 2 verse 6. Marko 2:6.
Marko 2:6 inasema, na baadhi ya waandishi walikuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao.
Haleluya.
Amen.
Wakifikiri wapi?
Mioyoni mwao.
Point. Walikuwa wanafikiri mioyoni mwao. Yesu ametafsiri mioyoni mwao kama, asiseme tu kwa sauti, sisi tumeshafundisha.
Nafsini.
So walikuwa wanafikiri wapi?
Nafsini mwao.
Nafsini
Mwao.
Kuna tofauti ya watu wa kwenye Mark chapter 2:6 na Warumi 8:14 na 15. Kuna tofauti ya hawa watu walio kwenye Mark chapter 2 verse 6 na watu walio kwenye Warumi 8:14 na 15. Kwenye Mark chapter 2:6, acha tuseme hivi. Kwa Marko hawa watu hawajazaliwa mara ya pili. Watu wa kwenye Mark chapter 2 verse 6, hawa waandishi hawajazaliwa mara ya pili. Na kwenye Warumi ni watu waliosaliwa mara ya pili. Kwenye Mark hawajazaliwa mara ya pili. Kwa Warumi wamesaliwa mara ya pili. Mwamini amesaliwa na roho ile ya kufanywa wana. Tumesaliwa na roho ile ya kufanywa wana. Tumesaliwa na roho ile ya kufanywa wana. Kwenye Marko hawa watu wanapokea maongozi toka kwenye nafsi zao. Yaani kwenye Marko hawa watu wakipokea maongozi ya Mungu watapokea kutoka kwenye nafsi zao. Narudia, iko wazi. Mark chapter 2 verse 6 hawajazaliwa mara ya pili. So wakipokea maongozi wanapokea kutokea kwenye nafsi zao. Ndio sababu unaona wanaoji kutokea kwenye nafsi. Kwa nini? Kwa nini walipokea maongozi toka kwa nafsi zao? Ama kwa nini wanapokea maongozi toka kwa nafsi zao? Kwa sababu roho zao zimekufa. Wanapokea maongozi kwenye nafsi zao kwa sababu roho zao zimekufa. Roho zao zimekufa. So mtu ambaye anapokea maongozi kwenye nafsi, manake roho yake imekufa. Roho zao zimekufa. So mtu yote ambaye hana Mungu ndani yake, roho yake imefanyaje? Nasema tena, mtu ambaye hajaokoka, roho yake imefanya nini?
Imekufa.
So mwili yako hai lakini roho, so huyu anaweza akakuongoza. Unajua wakati mwingine usitarajie mtu ambaye hajaokoka ati atakupatia mwelekeo, akuonyeshe njia. Wewe ndio. Kwenye Biblia naona tofauti na vile tunaona leo. Kwenye Biblia wakati Farao anaota ndoto akashindwa kufasiri, kulikuweko na mtu ambaye amesimamia pande ya Mungu ndiye alipatiana mwelekeo. Si ni kweli? Hata kwenye Nebukadneza, Danieli alikuwepo, amesimama pande ya Mungu ndiye alipeana mwelekeo. Ni leo tu ndio huwa naona kuna tofauti. Watu wanategemea watu ambao hawajaamini wawaongoze. Yaani mtu ambaye hajaamini, wewe muamini unakaa unapewa mashauri. Mtu hajaamini, wewe umekaa ndiye anakupa mashauri ya kufuata. Mpaka hata unamwambia bae. Acha niseme mfano, mko kwenye mkutano ya wamama ya wababa chama fulani kinaongozwa na mtu ambaye hajaokoka. Mpaka unasikia ya hata mnakuwa kwa mchatala mpaka mnafika mahali mnasema ya hata mimi niliota ndoto fulani. Wewe ni muamini sasa. Yaani umejisahau uko wapi? Hata mimi niliota ndoto fulani. Alafu asiamini anasema ya hiyo ndoto lazima inaonyesha mauti. Haingii akilini hiyo. Haitaingia kwenye akili.
So, roho za hawa walio kwenye Mark chapter 2 verse 6, roho zao hazikuwa na uzima, asikuwa na roho ya wana toka kwa Mungu, asikuwa na roho ya wana toka kwa Mungu, asikuwa hai kwa Mungu, asikuwa hai kwa Mungu. Haya, andika hivi: hivyo mwenye dhambi anapokea maongozi katika nafsi yake. Niliwaambia hivi, Mungu anaongoza kila mtu. Mungu anaongoza kila mtu, hata wenye dhambi Mungu anawaongoza. Lakini njia ambayo Mungu anatumia kuongoza muamini ni tofauti na njia ambayo anatumia kuongoza mtu ambaye hajaamini. So hivyo mwenye dhambi anapokea maongozi katika nafsi yake, kwa sababu roho zao ama roho yake imekufa, ama roho zao zimekufa. Roho zao zimekufa. Mtu ambaye ni wa kutoka kwa Warumi anaongozwa na roho wa Mungu kwa sababu amesaliwa na Mungu. Mtu ambaye ni wa kutoka kwenye Warumi 8:14-15 anaongozwa na Mungu kwa sababu amesaliwa na Mungu. Amesaliwa mara ya pili. Amesaliwa mara ya pili. Namna gani tunasaliwa mara ya pili? Namna gani tunasaliwa mara ya pili? Ni kwa kupokea roho mpya na sio roho ya Adamu iletayo hofu. Namna gani tunasaliwa mara ya pili? Ni kwa kupokea roho mpya na sio roho ya Adamu iletayo hofu. Kupokea roho mpya pale ni ule roho wa uzao mpya. Namna gani tunasaliwa mara ya pili? Ni kwa kupokea roho mpya na sio roho ya Adamu iletayo hofu. Sasa tumepokea roho ya wana, hivyo hatumwiti tumepokea roho ya wana, hivyo kwetu sisi sasa waamini, kwetu sisi waamini tumesema tumepokea roho ya wana ama ya kufanywa wana. Hivyo sisi waamini sasa, kwetu sisi waamini tuliopokea roho ya kufanywa wana, hapa anasema tunamwitaje Mungu? Alisema tunamwitaje Mungu?
Aba.
Aba, yani Baba.
Baba.
So Mungu kwetu ni Baba.
Baba.
Haleluya.
Haleluya.
Mungu kwetu ni Baba. So licha ya kuwa utamuita Mungu, lakini unafaa ujue kwako huyo Mungu ni nani?
Baba.
Ni Baba. Kuna rais ana watoto.
Yeah.
So watoto maybe wakiwa kwenye watu kwa sababu ya hadhira wanaweza wakasema rais, lakini kilicho kwenye nia sawa wanajua huyo rais ni nani?
Baba.
Ni baba. Haleluya. So rais kwao ni baba. Haleluya. So sisi kwetu Mungu ni nani?
Haleluya. Baba.
Ni baba. So mtu asiyeamini, mwenye dhambi, hawezi akamuita Mungu nani?
Baba.
Baba, kwa sababu hajapokea roho wa kufanywa wana.
Bwana.
Haleluya.
Haleluya.
Hata akimuita haiwezi kuwa baba kwake. Mimi babangu aliyenizaa kwenye mwili, wewe simuita baba. Wewe hata ukuja kufanya kazi kwetu, wewe sianza kuita babangu ati baba yangu baba, hata ikai ingi yangi akilini. Wewe unaigiza tu.
Kusikia tu, lakini wakati wa urithi utapokea kitu. Utakula nyasi. Utatimuliwa mbio tu. Warumi 8:16. Warumi 8:16. Warumi 8:16 inasemaje?
Warumi 8:16 inasema, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Roho zetu hapa, roho zetu hapa tunaziona kwenye mstari wa 14 na 15. Sasa hapo unaweza ona kuna vitu anazungumzia tofauti. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu. Roho gani zenye amezungumzia kwenye mstari wa 14 na 15. Roho zilizozaliwa upya. Hizo ndio anasema roho zetu. Ni roho zilizozaliwa upya, regenerated spirit. Roho za uzao mpya. Sasa hapa tunaambiwa Roho anashuhudia pamoja na roho zetu. So ni Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na roho zetu. Ni Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na roho zetu. Yaani ni ushuhuda wa muungano. Niseme ushuhuda pacha. Yaani ni kitu kimoja, huwezi kitenganisha.
Corporate.
Mtu akipata neno mzuri anaweza kutusaidia na neno mzuri. Yaani ni ushuhuda, ni ushahidi, not ushuhuda, ni ushahidi wa muungano, not ushuhuda, sorry. Ni ushahidi wa muungano. Joint, tunaweza tukasema kwa Kisungu ni joint witness. Joint witness. Joint witness. So Roho Mtakatifu analeta ushahidi unaoana. Yaani Roho Mtakatifu analeta ushahidi unaoana na roho zetu. Roho Mtakatifu, yaani wakati Roho Mtakatifu analeta ushahidi ndani yako, aleti tofauti, aleti kupinga. Tuko pamoja?
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mfano, mafundisho ambayo tunafundisha hapa, kama mmenukuu vizuri, mafundisho haya yote huwa yanakinzana, yanaoana. Tuko pamoja?
Amen.
Aliyekuwa asubuhi, nikija chenye nitafundisha utaona kinaoana na kile, kinakubaliana, yani hakuna tofauti. Ati huyo anakuja anasema mimi leo nimepewa ufunuo usiku wa leo. Ufunuo huu hakuna mtu duniani ameshawahi pewa. Kuna ndoto nimepewa na kuna mambo Bwana amenifunulia. Bwana akanipa ufunuo unaosema hivi. Ukitoa jino moja, ukang'oa jino lako, ukaweka lingine, iwe maridadi, iwe ndio urembo, utaenda jehanamu. Na kweli kuna watu wametoa meno yao mzuri wakaweka meno nyingine bandia.
Badia.
Wanaweka vitu zingine vina, yes, kina metameta hivi.
Ametameta.
Akwambia kuwa kwenye hiyo ibada unasikia kwenda choo, unasikia tumbo limekata. Na kweli ukikaa chini ukaangalia ukasema, oh, ni kweli ufunuo sijawahi usikia. Leo Roho kafunua mambo ambayo alisema atatufunulia mambo mengi, hata yale ambayo hatuyajui. Habari ndio hiyo. Bwana akaongeza akafululiza akaniambia, wakati umevaa shati lako na kola imejikunja imerudi ndani, jehanamu utaingia. Na kweli funuo kama hizo asijawahi sikikanga.
Zitaonekana ni mpya kabisa. Unaona dada vile umefunga kitambaa hivyo? Sisi tuliambiwa hiyo. Tuliambiwaje? Wacha tu mimi nisiseme. Tuliambiwaje ukifanya hivyo? Yaani sasa umeingia kanisani alafu unaambiwa Roho akanipa ufunuo akasema, wamama mnafunga vitambaa, mna roll zinakaa kama nyoka nyoka hivi. Jehanamu. Yaani ukiwa hapo nasikia tu kwenda choo unasema kai. Hii mambo yote tumeyapitia by tumeyapitia. Mpaka leo kuna mahubiri huwa inasema kuna mahubiri inasema mfalio wa kuvaa holiness. Kuna kule kuvaa holiness. Si tu
Kuvaa kitakatifu.
kuvaa kitakatifu.
Takatifu.
So kuna nguo za jehanamu na kuna nguo za utakatifu za mbinguni. Na mbingu haijawahi tengeneza nguo hata moja. Jehanamu haijawahi toa nguo hata.
Moja.
Mimi nimeshangaa, nakwambia hii wiki nimejifunzanga mambo pole pole, nashukuru sana. Unaona mambo ambayo watu si kuna watu wanaota jehanamu mbinguni na wanaota pia wameenda jehanamu akaonyeshwa hata watakatifu kule. Si ni kweli wanaota?
Yeah.
Ukweli ni kwamba either chalala, mara mingi inakuwa ni kusimia. Tutajifunza aina hiyo ya maono. Unasimia ni kama ile Petro alisimia akiwa chumba cha juu akateremshiwa kikapu. Kaona wanyama ndani. Ni aina ya maono. So watu kweli mtu anasimia, anaweza simia siku moja ama siku mbili ama siku tatu kama amesimia flat. So akisinduka atakuja na experience ambayo ameona katika maono yake. So kweli aliona, si kwamba hakuona. Haleluya. Ni kweli alifanya nini?
Aliona.
Aliona moto. Kunawezekana aliona hatari fulani. So yeye kutafsiri ilikuwa ni jehanamu ndio shida. Kila alichoona kinaweza kikawa kiko sawa, lakini tafsiri yake itatokana na anachokifahamu. Haleluya.
Amen.
Sasa aina hayo maono ya jinsi hiyo, uwe umeokoka uwe hujaokoka, unaweza ukayaona. Haleluya.
Hallelujah.
So kuona, kusimia na kuona maono jehanamu sio wapi na nini, hiyo haikufanyi wewe kuwa mtu wa rohoni zaidi. Kwanza ni kiwango kidogo sana, ni kiwango kidogo sana. Maana tulifika mahali tukaona watu walioenda jehanamu na mbinguni, hata wengine walikuwa wanaomba wasimie kama wao, hata hao wapelekwe mbinguni na jehanamu. Wanaona kwamba ni hawa wako holiness. Lakini haya ni maono ambayo kila mtu anaweza akafanya nini? Akaona, either umeokoka, either hujaokoka. So unaweza ukaona vitu kabisa, lakini tafsiri ndio itakuwa mbaya. Una expect mtu ambaye hajaokoka aone alafu akuletee tafsiri ya kweli. So itakuwa ni ngumu. Na atakwambia niliona watu jehanamu. Na kuna uwezekano mfano amesimia kaona maono Joshua akiwa jehanamu akiteketea. Kweli aliona. So kitu cha kwanza yeye ametaja kama jehanamu. Na kuna uwezekano moto aliyouona ukichomeka kwa moto usiosimika, yeye kuona huo moto, yeye anatafsiri ni nini? Jehanamu. Lakini nani amemwambia ni jehanamu? Si Mungu. Si kweli? Hiyo si Mungu. Yeye ni akili zake, ni fahamu zake zilizoelimishwa katika neno la Mungu. So kuna uwezekano ndugu Joshua ako kwenye hatari, ni kweli. Alichoona ni kweli, uko kwenye hatari fulani. So angefasiri vizuri, angelisema ni kama vile Petro alikuwa gerezani akingojea kufanya nini? Kuuawa. Alafu unaonyeshwa Petro yuko kwenye moto anateketea. Wewe ukiamka unasemaje? Yuko jehanamu. Hata wengine wanajiita wahubiri wakubwa, lakini Bwana amenipa ufunuo wako jehanamu, wanateketea. Lakini unachoambiwa Petro yuko hatarini.
Petro wakati wowote, maana ilikuwa tu siku za Pasaka zikiisha, asubuhi ikifika, Petro afanye nini? Awawe kama James alivyowawa. So Petro ako kwenye hatari, unaonyeshwa hatari. Huyu mtu ako kwenye hatari, wewe unasema yuko jehanamu. So utaomba umsaidie? Huwezi. Kwa sababu utasema tayari yuko wapi? Jehanamu. Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mambo tutajifunza huku mbele. Tuko na heri by the way. Nakwambianga wewe uko heri, unafundishwa vitu vizuri. Ndio kuna watu wakiingia kanisani ni kuambiwa vile watapata magari, watapata visa, nyota zitarudishwa, maisha yako yatasimama, utapata mke mzuri, ndoa yako itasimama, utapanda ndege.
Tapanda ndege.
Kwani ndege ni nini? Heri nikose ndege lakini nimekalia mbingu ya Bwana.
Ndege hawapandi.
Hallelujah.
Eh? Na hizo ahadi zote hata kunawezekana hutawahi pata hata moja mpaka utakufa.
Amen.
Hata kama ni ndege sihitaji mambo ya kunini. Kwa mfano nilikuwa nawaza kitu kingine hapo. Haitakaa bila kupanda ndege. Unaona saa hizi ukiwa na ngiri kama 12 unaenda Mombasa 200 floor na ndege
Hey, rais.
6000 kuenda na kurudi 12,000. 200 floor ama Kisumu.
Hadi Kisumu nilisikia kumbe ni
3K. Kuzia.
Zote
Hii ni pesa kidogo.
hadi
Unajua hii ni pesa kidogo. Sisi unaona ni pesa nyingi kwa sababu una, lakini hiyo ni mswaki. Ni mswaki. Wacha nikwambie. Kuna mambo tutajifunza huku mbele. Kuna vitu zingine utaombeanga. Kuna vitu zingine unasiona, yani kama kuvaa suti. Yaani unaambiwa kwenye ibada, nakwambia utavaa suti, suti. Alafu ona nabii anakusimamisha anakuambia ndugu simama. Katika maono ya Bwana anachonionyesha, haitapita miaka 3 kama hujavaa suti na tai. Alafu kwa unatoka kwa ibada unasema kai, nitavaa suti. Mimi acha niwaambie, mimi niliishi kwa nyumba ya mabati miaka nyingi. So nabii alitabiria kwamba nitaishi kwa nyumba ya mawe. Huo unabii ulinichenga, nilisikia. So ndio naishi nyumba ya mawe, lakini nikiainisha wakati huu kuambiwa utaishi nyumba ya mawe. So wewe kuishi tu nyumba ya mawe ni wewe mwenyewe unaweza amua. Si lazima ona kila nabii anaweza fanya nini? Ona, anaweza ona your future, si ni kweli? Yeye ameona future kwamba ndio sasa unapitia, lakini anaona future yako mpaka nyumba ya mawe utaishi nyumba nzuri sana. Lakini si fundisho hilo. Haleluya.
Amen.
Huwezi ukachenga hata fundisho pale. Ni maisha tu nitapitia, I'm in process. So anaweza anitia tu moyo kwamba usijali kwa leo. Anza kuona mambo makubwa ndani yako. Haleluya. Maana nyumba ya mawe unaweza ishi, mtu yeyote tu anaweza ishi.
Hallelujah.
Usipoifanyia kazi hautaishi.
Alafu sasa, yes, hata kitabiri na ukose kufanyia kazi.
Kutabiria.
Kuna watu, sisi watu tumeishi nyumba ya vikoroboi. Koroboi. Tumeishi miaka mingi sana. Yaani kwako mpaka unafika mahali umejichengea ndani yako mwenyewe tu ndio umechenga kwamba stima. Haya ni maisha ya mchuu sana, kuishi nyumba ya stima ni ya juu. So kila nabii anaweza fanya, anaweza kusaidia kubadilisha tu kufikiri kwako. Maana kuna maisha mengine watu wanakaa mpaka wamechenga stronghold ya kusema, yani kuna ngome wamechenga, haya ndiyo maisha yangu, haya ndiyo maisha. Hata yule kiwete kwa mlango mzuri, unajua alikuwa amejichengea, maisha yangu ni ya uwete, kazi yangu ni kuomba nini? Sadaka, pesa. Ndio unaona Petro na Yohana wanakuja wanamwambia no, no, no. Yeye analeta mkono apewe sadaka, apewe hela. Wakaambiwa kile tunacho ndio tutakupatia. So Petro waliona ndani yao huyu amejichengea ngome kwamba haya ndiyo maisha yake ya kila siku. Haoni kama kuna siku atatoka katika hiyo hali. Ndio unaona baada ya kuambiwa asimame, bado hakusimama. Haleluya.
Amen.
Hata mwingine alikuwa amekaa kwenye kisima kile na kotoro lake. Mpaka Yesu anamwambia simama, jitwike kotoro, henda. Maana yeye ni maisha yake pale. Kuna mama mmoja ambaye alichoka na maisha yake, akasema hivi. Yeye alikuwa anatokwa na damu miaka 10 na ngapi?
Wewe unafikiria, by the way, unajua unafikiria miaka 12 ni kidogo. Mtu ana bleed. Na usifikirie alikuwa ana bleed hapa kwa nyama. Unajua unafikiria damu ilikuwa inatoka kwa nyama. Wewe unaelewa bleeding ilikuwa inatoka wapi? Miaka ngapi? 12. Na ilikuwa inatoka bila kusimama. Leo hii watu wakibleed tu siku 3. Either tu kuna ile msunguko wake wa siku zake umecorrupt tu kidogo. Akatoka, ama hizi family mnatumia ikawa corrupt kidogo. Akatoka tu siku 3 mfululizo. Zile nduru wanapika. Oh, leo mimi nimekufa. Leo sijui. Pastor, pastor, pastor.
Ama izidi hata wiki. Ni hivyo.
Kwanza ikizidi ikaenda wiki. Mama alisemaje? Mama alisema nikienda nikakuta, yani kaenda tu kwa mkutano wa Yesu nikakusa vazi lake ama pindo. Huwa inasema pindo.
Pindo la vazi.
Inawaga imeandikwa pindo.
Pindo la vazi.
Inawaga imeandikwa hivyo.
Yeah.
Unaweza soma? Nitafutie. So yeye alisema hivyo. So kwenye fundisho, kwenye study tunaona huyu mama hakusema siku moja. Ilikuwa routine. Ilikuwa ni maisha yake. Ilikuwa ni kitu ambacho alizoea kusema kwenye kinywa chake. Alisema mpaka ile siku ilipofika.
Watafute Marko 5 kuanzia 25.
Some dad.
Marko 5 kuanzia 25 inasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu,
Ona, aliposikia habari za Yesu, tukifanya study haina maana alisikia saa hiyo. Alikuanga akisikia mara kwa mara.
Yeah.
Unanipata? Ni kitu ambacho alikuwa akisikia mara kwa mara. Yesu anaponya, Yesu amepepa nguvu za Mungu. Yesu anafufua. Ni vitu alikuwa anasikia. So akachenga hisia zake pale.
alipita katika mkutano kwa nyuma, akaliguza vazi lake.
Na pindo imeandikwa Mathayo 5.
Mathayo 5:20.
Nataka hapo kwa Mathayo 5.
No, not 5, 9.
Maana huyu amesema tu akagusa nini?
Verse.
Basi.
Mathayo 9:20.
Mathayo 9:20.
Mathayo 9:20 nasema, natazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akauguza upindo wa vazi lake.
Yaani hata kutaka kugusa basi lenye.
Yenyewe.
Ujue kwenye nguo wakati wa Wayahudi nafikiri kuna namna lazima hizo nguo sasa zilikuwanga na ule upindo. Haleluya. Huwezi sema utagusa upindo wa basi kama haina, lazima kwenye culture yao, tamaduni zao, nguo zao si kukosa upindo. Sasa mama huyu unaona alichoka katika hiyo hali. So akawa anazungumza maneno ya imani kwamba siku moja lazima hiki, lazima nifanye, lazima nifanye. Haleluya, lazima nifanye. So ona, nilikuwa nasema nini? Mama alitamka. Alichotamka, ona, mama alikuwa akitamka na alichokuwa akitamka kilikuja kikafanyaje? Kikatendeka. Leo hii watu wengi wanatamka, lakini kuna tofauti ya kutamka imani na kuna tofauti ya kutamka kutokuamini, mashaka. Haleluya. So wengi wanatamka mashaka, wanatamka hofu, na wengine wanaotamka imani yanakuja yanatokea kwenye maisha yao. Haleluya. Tuko pamoja. So tu wanasema ni unaweza ukajichengea maisha na ukaishi kama mtumwa. So na pia anaweza kuja akaona umekaa katika hiyo hali miaka mingi na akaja akakusaidia uanze kufikiri vyema. Ukiniambia nitaishi kwa nyumba ya mawe, sasa nitaanza kusema yes, kuna siku moja, haha, nabii alisema kwenye mkutano fulani nitaishi nyumba fulani, nitaishi nyumba So wakati milango ya kazi zinaanza kufunguka, Nahitaji na mimi niwe active. Hallelujah.
Hallelujah.
Kama leo ni wangapi hawana kazi hapa? Kama una kazi inue mkono wako juu. Ni watatu. Wenye hawana kazi kabisa, nisungumzie vibarua. Kuna kibarua ya nazungumzia kazi permanent. Naenda kazi daily. Wewe uendi kazi daily, uendi kazi daily. Judia haelewi, wewe uelewi. Nazungumzia kazi ya siku moja moja. Nazungumzia kazi yenye unajua end month mshahara unakuja. Wangapi hawana? 1, 2, 3, 4. Hallelujah.
Amen.
Tutaomba baadaye. Sasa mnikumbushe nisisahau. Mnikumbushe na tumepakisha dakika 15. Tuwe tumemaliza. Tumesema hivi, Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na roho zetu, yani ni ushahidi wa muungano. Inaitwa joint witness. So Roho Mtakatifu analeta ushahidi unaooana na roho zetu. Na roho zetu. Maanake roho zetu zinakubaliana na huo ushuhuda ama huo ushahidi. Roho zetu zinakuwa zinakubaliana. Roho zetu zinakubaliana na huo ushuhuda ama ushahidi. Ama tuseme, acha tutumie hapo, roho zetu zinakubaliana na huo ushuhuda. So ushahidi ama ushuhuda huu ndio tunaoita ushahidi wa ndani. Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na roho zetu. Wakati neno linahubiriwa, Roho Mtakatifu huja na kusema na kukubaliana na roho zetu. Wakati neno linahubiriwa, Roho Mtakatifu anakuja, huja na kusema na kukubaliana na roho zetu. Wakati neno linahubiriwa, Roho Mtakatifu huja na kusema na kukubaliana na roho zetu. Hivyo tuna ushahidi mara mbili. Hivyo tuna ushahidi mara mbili. Kuna ushahidi katika roho ya uzao mpya. Kuna ushahidi katika roho ya uzao mpya na ushahidi toka Roho Mtakatifu. Kuna ushahidi katika roho ya uzao mpya na ushahidi toka Roho Mtakatifu. So hizo zote mbili zinakubaliana. Roho Mtakatifu na roho zetu zinakubaliana. Biblia haisemi kwamba Mungu hasemi na wenye dhambi. Biblia haisemi kwamba Mungu hasemi na wenye dhambi. Maana tunajua kwamba wengi wanasema kwamba Mungu hasemi na nani? Na wenye dhambi. Huo ni uongo. Ukisikia tu mtu anasema Mungu hasemi na wenye dhambi, we muongo kabisa kama baba yako Ibilisi. Kama Mungu hasemi na wenye dhambi, basi wangekuwa wanaokokaje? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Si ni kama tu kuna mahali mtu anasema maombi ya wenye dhambi ni
Kierere.
umeshaijua maana yake nini? Ama ni kupayuka. Maombi ya wenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Alafu mko kwenye ibada nzuri kama hii.
Unaanza kuambiwa, mnajua maombi ya wenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Jitakase kwanza, jioshe kwa damu ya Yesu. Lia mbele za Bwana kusamehe. Ndio maombi yako yakubalike kwa Bwana. Wewe potelea mbali Bwana.
Naamini kama maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu, hata hiyo kuomba rehema ni maana si tayari ni mwenye dhambi.
Anaomba nini?
Hata hiyo kuomba rehema tayari ni kelele.
Yes. Sasa ni maombi gani itakubalika na ni gani kelele, si ndio? Maana hata kuomba msamaha bado tu wewe unapiga kelele. Sasa wanatuambia wenye dhambi wafe hivyo. So kama Mungu asemi na wenye dhambi ingekuwa hawangekuwa waokoki. So Mungu anawaongoza wenye dhambi. Mungu anawaongoza wenye dhambi. So Mungu anasema pamoja na wenye dhambi. Nafikiri kuna, hatutaenda huko, lakini kwenye Biblia kuna watu ambao hawakuwa kwenye imani, lakini Mungu, hata wacha tutumie tu hata Farao. Si Farao, Mungu amesema na Farao.
Aha.
Yes. Mungu amesema na Farao, lakini akafanya moyo wake kuwa mgumu.
Mgumu.
So swali, kilichosababisha moyo wa Farao kuendelea kuwa mgumu ni wakati Mungu aliendelea kumvumilia Farao akisema na yeye. Na yeye ndiye aliendelea kufanya nini? Kufanya moyo wake kuwa mgumu.
Mgumu.
So Farao hakusaliwa na moyo mgumu mpaka ujumbe wa Mungu ulipokuja kusema na yeye, ndiye akafanya moyo wake kuwa mgumu.
Mgumu.
So haikuwa automatically. Ati automatic moyo mgumu, no, no. Ni kwa sababu kuna ujumbe umetokea. Kuna yule Ibrahimu alienda kwa nchi fulani na nini, kuna rais fulani akachukua mke wake nini na nini, akapata ujumbe kwamba huyo ni mke wa mtu nabii.
Ni mke wa nabii.
So ni mtu acha hayuko kwa imani.
Hata Kaini mwenyewe baada ya kuwa ndugu yake alienda akaomba na Mungu aliongea na yeye na Mungu hadi Mungu alijibu maombi yake.
Yes. Yeah. Oi, tunaelewana? Mungu anasema na wenye.
Dhambi.
So ukisikia mtu anasema Mungu haongei na wenye dhambi, anataka tu kukuteka akili zako.
Uongo.
Tuseme tu ni uongo. Na kama anaweza kuwa karibu sikubaliana na yeye, mwambie potelea mbali. Kwanza wewe mwenyewe ulikuwa mwenye dhambi kabla ya leo. Wewe unataka kuniambia, mwizi anasema unilinde Mungu kienda kuiba. So anakuwa na kwenye ulinzi kwa sababu akikosa kuuawa, maana Mungu hataki mtu akufe kwenye. So ni ruhusa ya Mungu ku make sure kwamba huyu mtu akuja kufikia nini? Toba. Akuja kufikia toba. So wakati mwizi anapigwa mawe, Mungu ana defend sana. Na Mungu huwa ana defend kupitia watu. Haleluya.
Aha.
Mungu anatumia watu kudefend. Utasikia wengine wanasema hapana, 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 msifanye hivyo, msifanye hivyo. Oh, no, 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 msimpike kwanza, ngojeni kwanza. Haleluya. Ni watu wanatumika mpaka anaokolewa ili siku moja afanye nini? Apokee injili, aokoke. Kwa pamoja. So unahitaji kuwapenda wenye dhambi hata kama ni wabaya kiasi gani.
Hallelujah. Amen.
Wewe ulikuwa mbaya. Wacha. Kuna siku moja hata wewe ulikuwa ukisikia sauti ya Mungu unatimua mbio. So si waone nao ni wabaya. So Mungu anawaongoza wenye dhambi. Anawatoa gizani kuja wapi? Nuruni. Vinginevyo hakuna mtu angesaliwa mara ya pili kama Mungu hawaongozi wenye dhambi. Ibrahimu, Yakobo, Isaka, Abeli na wengineo ni watu ambao hawakusaliwa mara ya pili. Ibrahimu, Yakobo, Isaka, Abeli na wengine wengi ni watu ambao hawakusaliwa mara ya pili. Nafikiri watu wenye nataja wako kwenye Agano la Kale. Maanake hawakuwa wamesaliwa mara ya pili kwa maana Yesu hakuwa amekuja ama Yesu hakuwa amefufuka kutoka kwa wafu. Hawakusaliwa mara ya pili. Hawakuwa na uzao mpya ndani yao. Ni watu ambao hawakuwa na uzao mpya ndani yao.
Lakini waliokolewa toka katika uharibifu. Lakini waliokolewa toka katika uharibifu. Sasa kuna tofauti kati ya kuokoka na kusaliwa mara ya pili. Hapa kwenye muktadha wangu nazungumzia akina Ibrahimu waliokoka kutoka kwa uharibifu. Sasa kuna tofauti ya huo wokovu wao na kuna tofauti ya kusaliwa mara ya pili. Haleluya.
Hallelujah.
So unajua hawa hawakuokoka wokovu wa uzao mpya. Haleluya. Lakini waliokolewa kutoka katika uharibifu. So kuna tofauti ya kuokoka na kusaliwa mara ya pili. Kusaliwa mara ya pili ni kupokea roho ya uzao mpya. Kusaliwa mara ya pili ni kupokea roho ya uzao mpya. Inaitwa roho ya kufanywa wana. Kusaliwa mara ya pili ni kupokea roho ya uzao mpya, yani roho ya kufanywa wana. Kusaliwa mara ya pili ni kupokea roho ya uzao mpya, yani roho ya kufanywa wana. Hawa wakale waliamini wakaokolewa toka kwa uharibifu. Hawa watu wakale, wasee wakale, hawa wasee wakale waliamini na wakaokolewa toka kwa uharibifu. Ni waliamini katika ahadi ya Mungu itakayotimia katika Kristo Yesu. Hawa wa Agano la Kale, hawa wasee wa Agano la Kale waliamini na wakaokolewa toka kwa uharibifu, wakaokolewa toka kwa uharibifu. So waliamini nini? Ahadi ya Mungu itakayotimia katika Kristo Yesu. Hivyo hao wa Agano la Kale hawakuwa na uzao mpya, hawakuwa wamesaliwa mara ya pili. Hao wa kale tulisema waliamini wakaokolewa toka kwa uharibifu, waliamini katika ahadi ya Mungu itakayotimia katika Kristo Yesu, na hawakuwa na uzao mpya, hawakuwa wamesaliwa mara ya pili. So anachosema mwandishi kwenye Warumi 8:14, 15, anachosema mwandishi kwenye Warumi 8:14 to 15 ni kwamba roho za watu wa Agano la Kale, mfano Musa, asikuongozwa na Mungu, maana zilikuwa zimekufa. Narudia ili kwa makini. Anachosema mwandishi kwenye Warumi 8:14 na 15 ni kwamba roho, sisemi nafsi, roho za watu wa Agano la Kale, mfano Musa, asikuongozwa na Mungu, maana zilikuwa zimekufa kwa jinsi ya uzima wa milele. Asikuongozwa na Mungu, maana zilikuwa zimekufa kwa jinsi ya uzima wa milele. Yaani akina Musa, akina Ibrahimu, akina Abeli, hao wote, akina Tauti, akina Elia, Elisha, Isaya, Jeremiah, roho zao Mungu hakuziongoza. So nimesema kwamba anachosema mwandishi kwenye Warumi 8:14, 15 ni kwamba roho za watu wa Agano la Kale, mfano Musa, asikuongozwa na Mungu, maana zilikuwa zimekufa kwa jinsi ya uzima wa milele. Ibrahimu pia roho yake haikuongozwa na Mungu, waliongozwa katika nafsi zao. Hata Ibrahimu roho yake haikuongozwa na Mungu, waliongozwa katika nafsi zao. So watu wa kale waliongozwa katika nafsi zao kwa sababu walipokea imani. Walipokea imani kwenye nafsi zao. So wao walipokea imani kwenye nafsi zao, waliamini katika ahadi ya Mungu. So Musa pamoja na kuandika ufahamu huo Hakuongozwa na Mungu katika roho yake. Yaani Musa tu pamoja na kuandika huo ufahamu wote, hakuongozwa na Mungu katika roho yake. Kweli. Musa pamoja na kuandika ufahamu huo hakuongozwa na Mungu katika roho yake. Ijapokuwa sisi roho zetu zinaongozwa na Roho wa Mungu. Sisi roho zetu zinaongozwa na Roho wa Mungu ambaye tunamuona kwenye Warumi 8:14 wanaoongozwa. Ijapokuwa sisi roho zetu zinaongozwa na Roho wa Mungu. So kama wewe ni mwana wa Mungu unaweza kuongozwa na nani? Na Mungu. Ndio sababu tunasema na kufundisha, kufundisha kwamba uamini roho yako zaidi kwa sababu inaongozwa na Mungu. Yaani nasema hivi, kama wewe ni mwana wa Mungu unaweza kuongozwa na Mungu. Kama wewe ni mwana wa Mungu unaweza kuongozwa na Mungu. Ndio sababu tunasema na kufundisha, ndio sababu tunasema na kufundisha sana, ndio sababu tunasema na kufundisha sana kwamba, ndio sababu tunasema na kufundisha sana kwamba uiamini roho yako zaidi kwa sababu inaongozwa na Mungu. Uiamini roho yako zaidi kwa sababu inaongozwa na Mungu. Tumalizia kwa kusema hivi. Tumalizia kwa kusema hivi. Shida sio Mungu kukuongoza. Shida sio Mungu kukuongoza. Bali shida ni wewe kuamini roho yako. Shida sio Mungu kukuongoza, bali shida ni wewe kuamini roho yako ndani yako. Sasa shida iko kwa maongozi, shida iko kwa wewe kuamini roho yako. So shida ni nini? Utakuta Kwa sawa. So wengi wanatendea kazi kutokuamini, wanatendea kazi mashaka, wanatendea kazi hofu ambazo zinasalisha kwenye nafsi zao. Yaani kitu ambacho watu wanafanya badala ya kuamini roho, anatendea kazi kutokuamini, mashaka, hofu ambazo zinasalishwa kwenye nafsi zao. Badala ya kuiamini roho, unaanza kutendea kazi kutokuamini, mashaka, hofu ambazo zinasalisha kwenye nafsi yako ama nafsi zako. Hapo ndio tumemaliza, tumefikia kwa leo. Tutakuja part 2 E F. Naenda F. F. F.